Kama wewe ni trader na uko na account ya Deriv na some skills, lakini capital imekuwa very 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 big problem kwako, usijali. This video is for you. Hata mimi some years back nilikuwa na hiyo challenge and this is how I overcome that challenge. Kama uko hapa YouTube, enda kwa comment section, kuna link iko hapo, uclick. Kama uko kwa TikTok, enda kwa comment section, ucopy hiyo link, upaste kwa Chrome browser, itafunguka. Hii ndio form itakuletea. Hii ni form page ambayo uta apply for Deriv Partnership Program. Utakuwa na market the company, alafu unapata the commission every date 15. Utakuwa na kudeposit kwa Deriv trading account. So hiyo ndio deal poa kabisa kama hauna capital. So hapo kwa username unaweka unique name yenye hakuna mtu yote ako nayo, kama for example John 654, hiyo ni username, but usiache space in between. Password anza na uppercase ni capital letter, alafu lowercase ni small letters. Utaweka hapo hivyo capital letters, small letters, alafu na numbers, yeah, to make it strong. Then unarudia hiyo password hapo hivyo, confirm, weka email yako, subscribe. Country ni Kenya. So ukisha apply, umaliza ku apply everything, utaenda huko chini sign up, ungoje link utakuwa unatumia kwa traders, yani utatumia watu wenye wako interested in trading wenye hawana account ya Deriv. Wana create account using hiyo link yenye utakuwa umetumia na Deriv kwa Gmail. So kama uko Kenya, hizi ndo code utajaza, utatafuta Kenya mahali iko na uweke kama uko Kenya. But kama hauko Kenya, utaweka hizo countries zingine hapo hivyo. Hapo this is the important section kwa choose a plan, choose revenue share. Hiyo ndio kitu utachoose. Hiyo ndio iko the amazing, achana na hizi zingine. Andika your first name, second name, date of birth, anza na year, month, alafu days, day ulizaliwa. Choose individual, hizi mbili usijaze anything. Confirm ile code ya country, so utatafuta bado Kenya mahali kama uko Kenya. Kama uko hizi nchi zingine bado utachoose hapa hivi. Andika your WhatsApp number in case Deriv want to reach out to you, wakupate, utaiandika hapa hivyo. Bado hapa still ni 254, bado ni Kenya kama uko Kenya. So kama uko Nigeria still you can use another. So make sure that umeenda kwa comment section umeclick hiyo link ifungue ndio ujaze upate hiyo page ujaze. Then address unaweza weka 100 kama uko Nairobi ni 100. Zingine unaweza search kwa Google uone. Then town Nairobi, state maybe hapa to Central, alafu postal code ni 00100 ya Nairobi. So wewe kama mahali huko ndo utajaza hapo hivyo. Hapa hivi kama uko na YouTube link unaweza jaza, kama hauna unaacha nayo. Then hapa andika reason unataka promote the company, maybe to market Deriv trading platform and bring more traders, that's enough. So wakikupea hii link unakuwa unatumia watu wenye hawana account ya Deriv. Watu wenye hawana account ya Deriv peke yake wana create account zao kutumia hii link. At the end of the month date 15 wanakupea nini? Wanakutumia commission yako kwa account yako ya Deriv. So hiyo ndio kazi yake. So utangojea 2 to 3 days, alafu hiyo link watakutumia kwa Gmail, utakuwa na copy unatumia mtu. Uta click hapo kwa sign up. Remember it's Deriv President. Subscribe my channel for more.